Yes, huenda bado najiuliza kwa sababu watu wengi sana wanahitaji go ahead kumuhusu mchezaji Feisal, si ndio? Baba Levo pia ambaye nataka sema alikuwa ni msanii mpaka hivi sasa ni msanii pia na ni mtangazaji wa media fulani nchini Tanzania, naye ameweza kuguswa ama ameguswa na swala ama kesi ambayo bado inamkabili kijana Feisal mara tu baada ya kuhitaji kuvunja mkataba. Lakini kitu ambacho kimemgusa zaidi ni mara tu baada ya wafuasi ama wanachama na mashabiki wa Yanga baadhi yao wakionekana kumkejeli ama kumponda mama mzazi wa kijana huyu mara tu baada ya kuibuka hewani kwa kuzungumza mambo ambayo anamtetea mwanaye, wamwachie aweze kupata changamoto mpya. Baba Levo aliandika haya kwenye ukurasa wake wa Instagram na nukuu, bana, nawaomba mashabiki pamoja na wanachama wa timu ya Yanga, kijana Feisal ni mchezaji wetu sote, pia ni amechangia mafanikio makubwa ndani ya timu ya Yanga. Tusimtukane mama yake mzazi ama kumkejeli, sababu huyu mama sisi sote ni mzazi wetu na pia ni mlezi wetu. Kwa hiyo tunapokuwa tunatoa maneno ambayo hayafai moja kwa moja inapelekea kupunguza ile performance ama kupunguza credit kama sisi wa Tanzania na asili yetu. Baba Levo aliweza kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Je, tukio ambalo limechukua headline zaidi na zaidi upande wa entertainment stories ni mara tu baada ya unaambiwa Paula bwana mtoto wa Kajala amefunga ndoa. Lakini mara tu baada ya kufunga ndoa, ambaye alikuwa mpenzi wake wa zamani pia alijiondoa kwenye record label ya Wasafi. Simu nyingine ni Rayvanny anapenda kujiita Chui. Aliandika kupitia ukurasa wake wa Instagram na kucomment pia miongoni mwa picha ambazo Paula aliposti ikimuonesha akivalishwa pete na mchumba wake ambao hiza sura bado haijaonekana, watu wengi wanaitamani kumfahamu. Ina hiyo heri Paula, na nukuu, akaandika hiwe heri na isiwe shari, Mungu akusimamie popote pale uendako. Lakini pia ukiachana na stori hiyo, Harmonize pia aliibuka na kumpongeza Paula, lakini akamjibu Rayvanny kwamba utakuwa na heshima, umeona kilichotokea, mimi na Kajala ni wazazi wako walezi. Entertainment story ambazo pia zimeweza kuteka over na kuchukua nafasi zaidi kubwa kuliko ambalo lilikuwa limechukua nafasi na kuwashangaza watu wengi ni Baba Levo kuibuka hewani na kumwombea msamaha ama kumtetea mama mzazi wa kijana Feisal Salum Abdallah. Ya, nini mtazamo wako? Hapa ni Kiswahili TV, usisahau kusubscribe, kucomment na kushare pia for more updates. Stay tuned. I gotta go. Yes, of course.